Ninaamini uweza wako, ninaamini mamlaka yako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mchana wa leo ninasimama kwa damu ya Yesu.
Na kutoa kule Zanzibar, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa kwenye bahari ya Shamu, kwenye bahari ya Hindi, unatoweka, unatoleka, unatoweka, unatolewa, pigwe kwa moto na kusindikiza kwa moto, na kusindikiza kwa moto, toweka ndani yake, chomoka kuzimu, chomoka kuzimu. Maandiko yanasema haifai mwanamke mchawi aishi. Yeye aliyeangalia elimu ya mtoto huyu vipawa kule kule aliko. Alama za masoniki ulizoandikiwa ndani yako, ulizopewa kwenye vidole vyako, alama za masoniki.
Ajabu damuni mwa mwana kondoo, oh, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damuni, damuni mwa Yesu, oh, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damuni mwa mwana kondoo, oh, kuna uweza, kuna uweza, uweza, uweza wa ajabu damuni, damuni mwa Yesu, oh, kuna uweza, kuna uweza, uweza, uweza wa ajabu damuni mwa mwana kondoo. Imba, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damuni, damuni mwa Yesu, oh, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damuni mwa mwana kondoo. Unaweza Bwana milele yote, unaweza Bwana milele. Yesu unaweza, unaweza Bwana milele yote, unaweza Bwana milele. Yesu unatosha, unatosha Bwana milele yote, unatosha Bwana milele. Yesu una nguvu, una nguvu Bwana milele yote, una nguvu Bwana milele. Inua mikono yako juu. Mungu tuliyosikia katika neno lake, nguvu zake hazijapungua. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama alifanya wakati wa Eliya, alifanya wakati wa Daudi, akafanya wakati wa kina Danieli, Meshaki na Abednego, anafanya sasa. Uweza wake haujapungua, nguvu zake hazijapungua. Ni wewe tu kuamini, ni wewe tu kuamini. Ukiamini, ukiamini inakuwa kwako. Amina. Haijalishi madaktari wamekuambia kuna shida gani, na wamekuambia shida hii mpaka uende India. Tunaye daktari wa madaktari. India yako itakuwa hapa leo, hata kama jambo hili limekaa ndani sana. Nimeona Yesu akiponya figo zilizofeli. Nimeona Yesu akiponya ini lililofeli. Nimeona Yesu akiponya kansa ambayo madaktari wanasema haitibiki. Nimeona Yesu akiponya. Amini tu, itakuwa kwako. Amina. Nenda mbele za Mungu kwa kuamini kabisa kwamba leo Mungu anang'oa mzizi wa maumivu, mzizi wa mateso, Iwe kiuchumi, iwe kindoa, iwe kielimu, katika nafasi yako. Ndio maana tunaimba unaweza milele yote. Aliweza, anaweza, ataweza. Amina. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaliamini jina lako, ninaamini uweza wako, ninaamini mamlaka yako.
Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaliamini jina lako, ninaamini uweza wako, ninaamini mamlaka yako.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mchana wa leo ninasimama kwa damu ya Yesu, ninasimama mbele zako kwa damu ya Yesu.
Mchana wa leo ninasimama kwa damu ya Yesu, ninasimama mbele zako kwa damu ya Yesu, damu yako inioshe, damu yako inisafishe, damu yako initakase, roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu.
Damu yako inioshe, damu yako inisafishe, damu yako initakase roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Mimi ni mwanadamu, yako mambo nimeyafanya ni kinyume na mapenzi yako.
Mimi ni mwanadamu, yako mambo nimeyafanya ni kinyume na mapenzi yako.
Ninatubia kwa damu ya Yesu, ninatubia kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, ninatubia ya Yesu, damu ya agano jipya ioshe, inioshe roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu.
Damu ya agano jipya ioshe, inioshe roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Ee Bwana Yesu, rehema zako ninazihitaji, huruma zako ninazihitaji, msamaha wako ninauhitaji.
Ee Bwana Yesu, rehema zako ninazihitaji, huruma zako ninazihitaji, msamaha wako ninauhitaji.
Nirehemu Mungu wa Israeli, nirehemu Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu, wa Yakobo.
Nirehemu Mungu wa Israeli, nirehemu Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu, wa Yakobo.
Rehema zako zipite juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya kazi yangu.
Rehema zako zipite juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya kazi yangu.
Naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha kwa jambo lolote nililolifanya, ninalolijua na nisilolijua, ninachoamini kama mwanadamu sijakamilika, nimemkosea Mungu kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo.
Naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha kwa jambo lolote nililolifanya, ninalolijua na nisilolijua, ninachoamini kama mwanadamu sijakamilika, nimekosea Mungu kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo.
Ninatubu kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ya agano jipya, ile damu ya mjumbe wa agano jipya ninainyunyiza kwenye maisha yangu, ninainyunyiza mchana wa leo mahali hapa, inene kinyume cha maneno yote walioyanena juu ya maisha yangu.
Ninatubu kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ya agano jipya, ile damu ya mjumbe wa agano jipya ninainyunyiza kwenye maisha yangu, ninainyunyiza mchana wa leo mahali hapa, inene kinyume cha maneno yote walioyanena juu ya maisha yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye familia yetu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye familia yetu.
Inene kinyume cha maneno yote yaliyonenwa na mashetani, yaliyonenwa na watu wabaya.
Inene kinyume cha maneno yote yaliyonenwa na mashetani, yaliyonenwa na watu wabaya.
Ni kweli wamenena laana juu ya maisha yangu, wamenena laana juu ya kazi yangu, wamenena laana juu ya elimu yangu, ya watoto wangu, kazi yangu, ndoa yangu.
Kweli wamenena juu ya maisha yangu, wamenena laana juu ya kazi yangu, wamenena laana juu ya elimu yangu, ya watoto wangu, kazi yangu, ndoa yangu.
Wamenena kwa maneno ya laana.
Wamenena kwa maneno ya laana.
Ninasimama kwa damu ya Yesu.
Ninasimama kwa damu ya Yesu.
Kila maneno walionena ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila maneno walionena ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaiachilia damu ya Yesu kazini kwangu, damu ya Yesu pale nyumbani, damu ya Yesu pale ofisini.
Ninaiachilia damu ya Yesu kazini kwangu, damu ya Yesu pale nyumbani, damu ya Yesu pale ofisini.
Ninaachilia damu ya Yesu kwenye uzao wa tumbo la mwanamke, wa tumbo la mama yangu.
Ninaachilia damu ya Yesu kwenye uzao wa tumbo la mwanamke, wa tumbo la mama yangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kila maneno waliotunenea kwenye uzao wa tumbo la mama yangu, nayafuta, nayafuta, nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kila maneno waliotunenea kwenye uzao wa tumbo la mama yangu, nayafuta, nayafuta, nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wamenena hatutasoma, wamenena hatutaoa, wamenena hatutaolewa, wamenena hatutajenga, hatutainuka, hatutaendelea.
Wamenena hatutasoma, wamenena hatutaoa, wamenena hatutaolewa, wamenena hatutajenga, hatutainuka, hatutaendelea.
Hayo maneno na yale mengine nisiyoyataja ninasimama kwa mamlaka na kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu.
Hayo maneno na yale mengine nisiyoyataja ninasimama kwa mamlaka na kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu.
Maneno yote walionena yafutwe, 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 yafutwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno yote walionena yafutwe, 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 yafutwe damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe shetani, imeandikwa kwa Bwana Yesu yote yanawezekana.
Ewe shetani, imeandikwa kwa Bwana Yesu yote yanawezekana.
Mchana wa leo ninakujia kwa mamlaka na kwa nguvu ya jina la Yesu.
Mchana wa leo ninakujia kwa mamlaka na kwa nguvu ya jina la Yesu.
Kama Yesu aliacha enzi yake akayatoa maisha yake pale msalabani kwa ajili yangu, hataweza kuzuia, hataweza kuniacha niendelee kuteketea, hataweza kuniacha niendelee kuteswa na nguvu zenu, kuteswa na mizimu.
Kama Yesu aliacha enzi yake akayatoa maisha yake pale msalabani kwa ajili yangu, hataweza kuzuia, hataweza kuniacha niendelee kuteketea, hataweza kuniacha niendelee kuteswa na nguvu zenu, kuteswa na mizimu.
Kama yeye alishindwa, hakuweza kujizuia, alijitoa kama dhabihu, alikufa pale msalabani ili aniokoe mimi hapa mchana wa leo.
Kama yeye alishindwa, hakuweza kujizuia, alijitoa kama dhabihu, alikufa pale msalabani ili aniokoe mimi hapa mchana wa leo.
Hata Juu ya ndoa yangu, hatanyamaza juu ya kazi yangu, hatanyamaza juu ya elimu ya watoto wangu. Mchana wa leo, ewe Lusifa, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia familia hii, achia familia hii, achia familia hii. Ninakuapisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hauna mamlaka juu ya familia yetu, hauna mamlaka juu ya familia yetu. Imeandikwa, nikitafuta mtu ili nipate kulitengeneza boma. Mchana wa leo, ewe Bwana Yesu, huyo mtu unayemtafuta niko hapa kwa niaba ya familia, kwa niaba ya ndoa yangu. Huyo mtu unayemtafuta ili ulijenge hilo boma, niko hapa, niko hapa. Mchana wa leo, unitumie, unitumie, unitumie. Wewe umesema mimi ni lungu lako, mimi ni silaha yako ya vita, na kwa mimi utapondaponda kazi za shetani. Mchana wa leo niko tayari, unitumie, unitumie kila madhabahu ambayo shetani anaitegemea, anajivunia, anaitumia kuyaharibu maisha yangu, kuiharibu ndoa yangu, kuiharibu familia yangu. Kila madhabahu inayotumika kuziharibu biashara zangu, malengo yangu, elimu ya watoto wangu, mchana wa leo, hiyo madhabahu ninaifananisha na ile madhabahu ya mabahari, ninaifananisha na ile madhabahu ya Wafilisti, ninaifananisha na ile madhabahu ya Nebukadneza. Mchana wa leo ninasimama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo madhabahu huko ziliko kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali, hata kama iko kusini, hata kama iko mashariki, hata kama iko magharibi, iko kaskazi, kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali. Hizo madhabahu nazijia kwa jina la Yesu, ninazijia, ninaziendea, ninaziendea kama Daudi alivyoendea wale Wafilisti, ninaziendea madhabahu zao, madhabahu zao, madhabahu zao, hiyo madhabahu za mabahari kule ziliko, kule ziliko, ninaziendea, ninaziendea, ninaziendea kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu, kwa nguvu ya neno la Mungu, kule kule ziliko, ninazivunja, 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 vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa. Tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka ya jina la Yesu. Beba jina la Yesu, beba jina la Yesu, vunja madhabahu zao, vunja madhabahu zao, vunja madhabahu zao. Tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka. Biblia inasema
Kutoa kule Zanzibar na kutoa na kutoa na kutoa na kutoa kwenye bahari ya Shamu, kwenye bahari ya Hindi, unatoweka, unatoleka, unatoweka, unatolewa. Pigwe kwa jina la Yesu.
Endelea kuweka mikono yako kichwani. Sema, Bwana Yesu, nahitaji nguvu zako ziniweke huru, ziniweke huru, nisizame Bwana, niokoe, niokoe. Mchana wa leo ninahitaji mkono wako uniokoe,
uniokoe, uniokoe. Maagano mabaya niliyoagana yavunjike, yavunjike. Tulia mbele za Mungu. Agano la kuzimu toka! Agano la kuzimu toka! Ewe joka la zamani uliyemeza maisha ya binti huyu, ninakuharibu, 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 ninakuharibu. Toka, ondoka! Huna mamlaka ya kukaa ndani yake. Ninakutoa ewe roho ya ushirikina, chomoka, chomoka, piga kelele uondoke, ondoka, ondoka ndani yake, piga kelele, ondoka, fungasha vilago vyako, ondoke, ondoka kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, na kusindikiza na moto, na kusindikiza kwa moto, na kusindikiza kwa moto, toweka ndani yake, chomoka kuzimu, chomoka kuzimu, na kupiga kwa jina la Yesu.
Peleka madhabahu. Watu wa madhabahuni muombee, siguseguse watu.
Simameni kwa jina la Yesu muombe. Nguvu za Mungu zikuweke huru. Nguvu za Mungu zikuweke huru. Nguvu za Mungu zikuweke huru.
Damu ya Yesu nainyunyiza juu ya elimu yako, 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 nainyunyiza juu ya elimu yako. Mwanamke mchawi aliyeiangalia elimu yako vibaya, ninapiga uweza wake.
Maandiko yanasema haifai mwanamke mchawi aishi.
Yeye aliyeangalia elimu ya mtoto huyu vibaya, kule kule aliko, ninamwapisha kwa jina la Yesu. Achia elimu ya mtoto huyu, achia, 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 achia. Ninapiga uganga kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka ya kukamata maisha yake. Imeandikwa, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio nyumba ya wezi, sio pango la wanyang'anyi, sio nyumba ya mapepo, sio nyumba ya ushirikina. Ninavunja maagano mabaya, ninapiga kuzimu, ninapiga kuzimu. Funguka!
Narejesha elimu yako kwa jina la Yesu.
Narejesha elimu yako kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia. Achia maisha ya mtoto, achia elimu yake, achia elimu yake, achia elimu yake, achia elimu yake.
Endelee kumwombea vikoshi.
Funguka, funguka. Ninafungua maisha yako, ninafungua maisha yako kwa jina la Yesu. Funguka. Ninavunja maagano yote ya ukoo wenu, upande wa baba, upande wa mama, na yavunja kwa jina la Yesu. Toka Lucifer, achia maisha ya mwanadamu.
Nguvu za Mungu zinapita, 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 zinapita. Alama za masoniki ulizoandikiwa ndani yako, ulizopewa kwenye vidole vyako,
alama za masoniki kwenye mikono, ninavifuta, hutaziona tena.
Zinafutika, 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 zinafutika.
Ninapiga majoka toka kwenye ukoo. Ukoo ulikuchagua vibaya, walitaka utumike vibaya, walitaka uwe msimamizi mbaya. Ninavunja hayo maagano kwa damu ya Yesu. Funguka! Ninapiga uzao wa tumbo lako.
Weka mkono tumbo. Achia uzao wa tumbo la mwanamke, achia mtoto wake, mzaliwa wake wa kwanza, achia, achia mzaliwa wake wa kwanza, achia mzaliwa wake wa kwanza, achia mzaliwa wake wa kwanza.
Wewe unayekula mayai, achia, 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 achia. Ninapiga anayekula uzao wako. Imeandikwa, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa juu. Achia, achia, achia. Ninapiga anayekula uzao wako. Imeandikwa, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa joka. Mimi ni uzao wa mwanamke, kanisa ni uzao wa mwanamke. Ninakuponda kwa jina la Yesu.
Nguvu za Mungu zipite kwenye